Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Aliyekuwa meya wa manispaa ya Moshi Raymond Mboya ameshinda kura za maoni za kuwania kuteuliwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kugombea ubunge jimbo la Moshi mjini. Katika kura hizo za maoni, Mboya ameibuka na ushindi wa kura 117 sawa na asilimia 79.9 na kuacha mbali wapinzani wake ambao ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Michael Kilawila aliyepata kura 32 sawa na asilimia 19.4, Colins Tamimu aliyepata kura 10 sawa na asilimia 6 na Antony Ndewawio ambaye alipata kura 6 sawa na asilimia 3.6. Akitangaza matokeo katika uchaguzi huo, msimamizi wa uchaguzi Efata Nanyaro amewataka wajumbe kuendelea kuwa na umoja kwamba mchakato unaoendelea kwa sasa ni wa kamati kuu.
Ndewawio ambaye amepata kura 6 sawa na asilimia 3.6. Collins Mayuta amepata kura 10 sawa na asilimia 6. Na Michael Kilawila amepata kura 32 sawa na asilimia 19.4. Mgombea wa mwisho ni Raymond Mboya amepata kura 110.
Akizungumza baada ya matokeo hayo, Mboya aliwashukuru wajumbe kwa kumwamini na kuona anaweza kusimama katika nafasi hiyo kulinda jimbo la Moshi mjini ambalo limekuwa ngome ya Chadema kwa vipindi vinne mfululizo.
Naamini kwamba ninaweza nikasimama kwenye nafasi hiyo na kuwavusha, kwa maana kwamba kulilinda jimbo la Moshi ambao limekuwa kwa chini ya Chadema kwa zaidi ya vipindi vinne. Kwa hiyo wajumbe wameniamini kwamba ninaweza bado kulivusha kwenye uchaguzi huu mkuu. Lakini sio kuamini tu, ni kwamba wamechagua mgombea wakiamini kwamba ana hoja za kujibu, na si hoja tu za kutengeneza, ni hoja za uhakika ambazo zinajitosheleza kwamba tumeongoza halmashauri na nimekuwa kama meya kwa miaka 5. Maendeleo yanaonekana Moshi hayatengani na meya. Yaani kama ambavyo maendeleo ya nchi yanavyoonekana, tuna reli, tuna mabarabara, flyover, yanamhusu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yale ya Moshi ambao kiongozi pale Moshi Manispaa ni meya, hayatengani na mimi. Kwa hiyo ni dhahiri nina vitu vya kuwaeleza wanamoshi. Walituamini kwa miaka 5, sasa tunapeleka mrejesho. Na kuchaguliwa mimi hawajafanya makosa, ni kwamba wanajua mrejesho huo utakuwa sahihi kwa sababu nitaenda na takwimu. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni jukumu kubwa sana nimepewa kulibeba, kubeba wanamoshi, na mimi kwa unyenyekevu nimepokea na nimesema nitatekeleza wajibu wangu. Sasa hivi hizi ni hatua za awali kukutana na chama chetu. Baada hapo mchakato utaenda kwenye kamati kuu na of course kule ndo uteuzi utafanyika. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali katika mchakato wa kupata mwakilishi katika jimbo la Moshi mjini.
Ukiona mabarabara mazuri ya manispaa ya Moshi, ukiangalia stendi kuu, nafurahi mkutano mkuu wa wilaya kwa kumpigia kura za ushindi ili akaweze kutuwasilisha vizuri katika jimbo letu la manispaa hii ya Moshi. Safari ni ndefu, ushirikiano uendelee ili tukaweze kumpambania akaweze kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Ni mtu mwenye hekima, busara na maarifa mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni mbele kwa ajili ya kumpigania akawe mbunge halali wa jimbo la Moshi mjini. Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.